Msemaji wa Wizara ya Afya Uganda, Emmanuel Ainebyoona, amesema hata maambukizi pia yameongezeka hadi watu 36 na kwamba kati ya waliofariki watano walikuwa wakiendelea na matibabu katika hospitali ya Mubende ambako kumeibuka sintofahamu hiyo ya mgomo. Taarifa zinaeleza kuwa miongoni mwa wagonjwa waliofikishwa hospitalini hapo wenye dalili za wazi za ugonjwa huo na bado wanaendelea kuchunguzwa afya zao, na wapo baadhi wanakimbia hospitali baada ya kufikishwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi wakiwemo wa hospitali hiyo. Hali ikiwa hivyo katika hospitali ya Mubende, imeelezwa kwamba wafanyakazi 34 wakiwemo madaktari, wafamasia na wauguzi wamesema hawatarejea kazini na wanataka kuhamishwa hadi kwenye vituo ambavyo mazingira salama ya kufanyia kazi yamewekwa. Inadaiwa kuwa wauguzi sita wameambukizwa Ebola kwa sasa na wamewekwa katika sehemu maalum wakisubiri majibu ya maabara. Mlipuko wa Ebola uliripotiwa nchini humo wiki iliyopita na kifo cha kwanza kilithibitishwa kilikuwa ni kijana wa miaka 24. Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa polisi wa Uganda Martin Okoth Ochola ameeleza hatua kadhaa zinazochukuliwa na polisi vituoni ili kuhakikisha wanazuia maambukizi zaidi ya Ebola. Sheila Mkumba, Azam News.